그래서 오늘은 3월 마지막 주일이라서 우리 히모 교회하고 뉴랜드하고 같이 모든 우리 렘넌트들과 함께 예배를 드리고 있죠.
Sababu leo ni Jumapili ya mwisho mwezi wa tatu, tunaabudu na washirika wetu wa Himo wote pamoja na Remnant wote pamoja hapa.
자, 우리가 참 많이 힘들잖아요.
Sisi jamani, tuna mazingira mengi magumu.
경제적으로도 힘들고
Kiuchumi tuna mazingira mengi magumu.
또 환경도 힘들고
Hata mazingira yetu ni magumu.
뭘 하려고 해도 돈이 없어서 뭐 할 수가 없잖아.
Hata tukijaribu kufanya kitu fulani si hatuwezi kwa sababu hatuna pesa wakati fulani sisi.
지금 러시아하고 우크라이나 전쟁이 일어나가지고 지금 이제 이 아프리카에도 경제적인 어려움이 오기 시작했어요.
Sasa hivi vita ambayo imetokea kule Russia na Ukraine imesababisha hata Afrika kuathirika kiuchumi.
짐바브웨라는 그 나라의 그 식량을 주로 러시아에서 이렇게 수입을 한단 말이에요.
Wa Zimbabwe mara nyingi wanatoa vitu vyao kutoka kule Russia, wanavi import kutoka kule Russia.
그 이제 식량을 이게 자기들이 수입을 못하니까 밀가루 값이 막 지금 굉장히 많이 올라가고,
Kwa sababu wanashindwa kupokea vitu. Sasa hivi gharama ya unga wa ngano imepanda juu sana.
거기다가 또 기름값도 올라가죠.
Na gharama ya mafuta imepanda juu.
그러니까 모든 게 다 올라가네요. 모든 게.
Kwa mwisho wa siku vitu vyote vimepanda juu, vinapanda juu.
그러면은 음샤라도 올라가야 되잖아.
Kwa namna basi mishahara watu inabidi ipande kwa sababu hiyo.
이런 어려운 상황 속에서 음샤라 올려주는 회사가 또 없어.
Katikati ya mazingira hayo magumu, hakuna kampuni ambayo inaweza kuinulia watu mishahara yao.
음샤라가 안 깎이는 것만 해도 이거는 하나님의 은혜라.
Yaani kile kiwango hata kampuni kuto kukatisha, kuto kupunguza mshahara wako ni neema ya Mungu kwanza.
그런 상황이라니까 지금
Sasa hivi tupo kwenye hali hiyo huko nje.
굉장히 이 어려움이 많이 온단 말이죠.
Magumu mengi yanakuja, maana yake ni hiyo huko mbele.
근데 이거는 하나님의 계획이 있어요, 여러분.
Lakini kuna mapenzi ya Mungu kwenye jambo hili.
그래서 우리가 점검을 해야 되는데
Sisi lazima tupime, tujipime.
우리의 이 믿음을 점검을 해야 돼요.
Lazima tupime imani zetu.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 믿음이 없이는 힘들어요.
Kama hautakuwa na imani, utakuwa na mazingira magumu sana.
우리의 믿음을 딱 체크해서 집중을 해야 되겠죠.
Basi lazima tucheki imani zetu na tuwe na umakini, si ndio?
믿음은 곧 발판이요.
Imani ni sakafu moja kwa moja.
저기 보니까 우리 저 물탱크 올리려고 지금 저기 스탠드 세워놨잖아요.
Tumeweka zile pale stand, unaona pale nje kwa ajili ya kuweka yale matanki ya maji pale nje, umeona eh?
저 위에다가
Juu pale
5,000리터짜리 탱크 두 개를 올릴 거란 말이야.
tutaweka pale juu matanki ambayo yana ujazo kama lita 5,000 hivi.
그러면은 이 발판이 튼튼해야 될 거 아니야.
Kama ni hivyo basi, si lazima sakafu hiyo imara sana.
기둥도 튼튼해야 될 거 아니에요.
Hata nguzo si lazima ziwe imara zile.
그래야 이 탱크 두 개를 올릴 거 아니야.
Kwa hiyo tunaweza kuinua yale matanki juu pale yenye maji, si ndio?
좀 보라고 저기도 저 만들어 놨잖아 지금.
Angalia pale nje tumetengeneza ile pale, unaona?
발판,
Sakafu.
발판, foothold.
Foothold.
예, 발판이 있어야 된다. 우리 믿음의 발판.
Lazima tuwe na sehemu ya kusimamia ile.
이 발판이 있어야 우리가 마음껏 설 수 있고 우리가 이제 축복을 담을 수가 있는 거죠.
Ukiwa na hiyo sehemu ya kusimamia, unaweza kusimama kadri unavyoweza na unavyopenda, na utapata baraka nyingi juu ya hiyo sakafu.
다른 거는 우리가 참 너무 부족해요.
Sisi kwa vitu vingine tumepungukiwa, ni wadhaifu.
가난하니까
Kwa sababu ni maskini, ndio maana
뭐 공부도 제대로 못하고,
hata kusoma tujasoma vizuri sisi.
그리고 뭐 제대로 먹지도 못하고,
Hata kula hatujala vizuri sisi.
제대로 옷도 입지도 못하고
Hata mavazi tumeshindwa kuvaa vizuri sisi.
힘들잖아.
Sina mazingira magumu jamani.
그런데 이 믿음의 발판은 든든히 할 수 있도록 하나님이 우리를 축복하신다라는 걸 여러분들이 딱 붙잡아야 된단 말이에요.
Lakini ninyi mkamate kwamba Mungu anataka aimarishe foothold hii ili aweze kutubariki sisi imani.
Bwana asifiwe. 그래서 이 기초가 뭐냐?
Kwa hiyo huu msingi sasa ni nini?
복음이란 말이에요. 복음.
Ni Injili.
Bwana asifiwe. 여러분, 복음이 뭡니까?
Jamani, hivi Injili ni nini jamani?
예수가 그리스도다.
Yesu ni Kristo. Kufahamu hivyo.
오늘 찬양을 해. 예수가 그리스도다.
Kwenye ile sifa wamesema Yesu ni Kristo.
우리의 모든 문제를 끝냈다.
Ametatua, amemaliza matatizo yetu yote.
우리가 도저히 해결할 수 없는 하나님을 떠난 이 문제를 끝낸 거예요.
Amemaliza matatizo ya sisi kuachana na Mungu ambayo kamwe sisi tusingeweza kuyatatua.
죄로 말미암아 계속해서 우리에게 임하는 이 저주와 재앙을 끝난 거예요.
Amemaliza laana na maafa ambayo yalikuwa yanapaswa kuendelea kutufuata sisi kwa sababu ya dhambi. Ameyamaliza, ameyakata.
계속해서 우리를 멸망시키는 이 사단의 권세가 완전히 박살난 거예요.
Amevunja na kuharibu mamlaka ya shetani ambayo alikuwa anatuongoza sisi kwenda kwenye uharibifu na kuangamia.
예수는 그리스도.
Yesu ni Kristo.
Ametatua matatizo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 우리는 구원을 받았어요.
Kwa hiyo sisi tumepata wokovu.
하나님의 자녀가 됐다고.
Tumekuwa watoto wa Mungu.
과거, 현재, 미래 모든 문제가 다 끝났어요.
Matatizo yote yaliyopita, yaliyopo na yajayo yote yamekwisha.
Bwana Yesu asifiwe. 예. 어디서 끝냈습니까?
Yamemalizwa wapi? Yameisha wapi?
갈보리에서.
Pale Kalvari.
다 이루었다.
Alisema imekwisha.
다 이루었다.
Imekwisha.
Tuseme wote imekwisha.
Imekwisha.
Kweli?
Amen.
아멘?
Amen.
근데 아멘 하는데 좀 힘이 없네.
Amina yenu haina nguvu nikiona mnasema amina haina nguvu.
안 믿어지죠?
Siamwamini jambo hilo eh?
예?
Eh?
Mara moja tena. Imekwisha.
Imekwisha.
아멘. 평소에 이렇게 돼야 된다니까.
Lazima siku za kawaida uwe hivyo uweze kukiri hivyo.
Muhimu sana hii. 100%. 100% 믿어지는 이게 중요하다 이 말이야.
Kuamini 100% ni muhimu sana.
이게 기초라.
Huu ndio msingi.
Bwana asifiwe. 100% 믿어야 돼.
Lazima niamini 100%.
99% 믿는데 1%는 안 믿어.
Labda kwa mfano naamini 99% alafu siamini 1%.
그걸로 불신앙.
Hicho kitu tunaita uasi.
1%의 불신앙이 우리 속에 있으면 어떻게 됩니까?
Tukiwa na huo uasi wa 100% ndani yetu, unajua nini kinatokea wewe?
요 불신앙은 영적인 암세포예요, 이게.
Huo uasi ni seli za kansa za kiroho hizi.
딱 이 cancer 바이러스가 딱 하나 우리 몸속에 들어와 가지고 이제 활동을 하게 되면은 자, 99%의 건강한 세포를 다 장악해 버린 거예요.
Huyu kirusi mmoja ambaye ni wa kansa akiingia ndani ya mwili wangu atakwenda kuharibu 99% ya seli zote ambazo zilikuwa nzima ndani ya mwili wangu.
육신적으로 암이 걸려도 지금 의학적으로는 고칠 수가 없어요, 이거.
Hata kimwili sasa hivi kukutwa na kansa, kutibika kimadawa haiwezekaniki wanasema.
사람 한 4명 중에 1명이 암으로 죽어요.
Na wanasema kati ya watu wanne mmoja wapo anakufa kwa kansa.
겁내지 말고, 여러분 눈이 또 겁내는 거 진짜 겁내지 마시고.
Sasa mnaanza kuogopa, kwa msinitolee macho yao ya kuogopa, msiogope, hamna shida.
아, 죽어도 괜찮아. 모든 문제 해결자.
Hata ukifa hamna shida, imekwisha, matatizo yetu yote nini?
하나님이 나를 부르시는구나.
Kumbe Mungu ananiita mimi, ni waze hivyo tu.
할렐루야 하고 천국 가면 되지.
Haleluya, naenda zangu mbinguni.
안 죽으려고.
Sitaki kufa, najikaza, najizuia.
그 성경적이 아니야, 그게.
Hilo jambo sio kibiblia, kukataa kufa.
근데 오늘 내가 보니까 여러분들은 안 죽어. 걱정하지 마.
Lakini leo mimi nikiangalia ninyi hamfi, hamtakufa, msiogope.
아무리 힘들어도 안 죽는다니까.
Hata kama mtakuwa mazingira magumu namna gani, hamtakufa.
왜?
Kwa nini?
아니, 아프리카에 복음 한 번도 안 전했는데 아직.
Injili ya Afrika haijafika hata mara moja, ndio maana
이거 언제 시작되려고 하는데 시작이.
sasa hivi inataka kuanza.
Bwana asifiwe. 야, 나는 파딜리 전도사 저기 하이동 갈 때 내 마음이 아프더라니까.
Fadhili, mwinjilisti Fadhili alipokwenda kule Haydom, moyo wangu uliniuma sana kweli.
다행히 이제 자기 고모, 샹가지 고모하고 고모부가 거기 있는 거라요.
Cha kumshukuru Mungu ni kwamba mjomba wake na shangazi yake wako kule Haydom, walikuwa kule Haydom.
고모부가 목사님이야.
Na huyu mjomba wake ni mchungaji.
지금 은퇴했어요.
Sasa hivi amestaafu.
그리고 저 고모가 그 사모님이라.
Na huyu shangazi yake ni mama mchungaji pale.
하나님이 다 거기서 파딜리 지낼 수 있도록 딱 예배한 거죠.
Mungu alikuwa ameshaandaa ile mazingira ya Fadhili aweze kuishi kule kwa mazingira hayo.
그래서 지금 이제 보세요.
Sasa hivi angalia.
온라인으로 다락방을 하잖아.
Sasa hivi tunafanya online tarakpan kwa njia ya mtandao.
뭐해서 평소에 기도하면서,
Unaomba siku za kawaida.
파딜 위해서 집중하면서
Huku unamwombea Fadhili kwa makini siku za kawaida.
내 마음속에서 버릴 수가 없어요.
Ndani ya moyo wangu siwezi kumtupa.
왜? 하나님께서 만나게 해주신 제자이기 때문에.
Kwa sababu ni mwanafunzi ambaye Mungu aliruhusu mimi nikutana naye siku moja, ndio maana.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 거기서 지금 계속 회복이 되고 있는 거예요.
Kwa kule anaendelea kurejeshwa na kurejeshwa kule aliko.
지금 약도 안 먹어.
Dawa sasa hivi hata hanywi tena.
그래서 제가 미국의 워싱턴에 있는 그 이동철 목사님하고 이렇게 소통을 하면서 그 닥터 심스가 잔지바에 있다가 지금 글로 간 거예요.
Kwa katikati ya kuwasiliana na Pastor Lee ambaye kule Washington Marekani, tukawasiliana na Dr. Sims, sasa hivi yupo kule Haydom.
닥터 심스하고 또 워싱턴하고 연결이 돼가지고 거기에 있는 그 이 목사님들 있잖아. 도와주고 있다니까.
Kwa wapo kule wanawasaidia wachungaji kwa kuunganishwa na Dr. Sims na watu kule Washington pale.
참 감사하잖아.
Si jambo la kumshukuru Mungu sana jamani hilo.
한 번도 복음 듣지 못한 사람이 그 복음 듣고 있다니까.
Watu ambao hawajawahi kusikia injili hata mara moja sasa hivi wanasikiliza injili hawa.
거기 마냐라 거기는요, 그 부족 중에 하자베 부족이라고 지금도 사냥하러 다니고 있어요.
Kule Manyara
애들 학교도 안 보내고.
kuna kabila moja kule Manyara inaitwa Wahadzabe, bado wanawinda maporini, hata watoto hawapeleki shule.
이거 뭐 쫙 싸가지고 원숭이도 잡고 새도 잡고 그래서 구워 먹고.
Wanatumia mishale na upinde. Wanakamata nyani, wanakamata ndege, wanachoma, wanakula.
혹시 하자베 부족 있어요, 우리 교회에?
Tuna Mhadzabe yupo hapa ndani kanisani kwetu, hata mmoja wapo yupo. Mtu Mhadzabe.
5천 종족 사역을 딱 할 수 있도록 하나님.
Mungu amefanya hivyo ili kuweza kufikia makabila 5,000.
이 1%의 이 불신앙을 여러분 싹 없애버려야 돼.
Lazima ninyi muondoe kabisa ile 1% ya uasi ndani yenu na kutokuamini.
이 불신앙이 완전히 분열을 시킨다니까.
Uasi unakuletea kutawanyika kabisa.
루순구 말 잘하잖아.
Lusungu anaongea maneno vizuri sana huyo.
1초에 말 몇 번 할 수 있어.
Unaweza kuongea maneno mangapi ndani ya sekunde moja?
삐끼, 완전 삐끼삐끼야, 삐끼삐끼. 내가 볼 때는.
Huyu ni pikipiki kabisa.
하는 거야.
Yaani anatoa tu.
어? 삐끼삐끼.
Ni pikipiki kabisa.
삐끼삐끼 삐끼삐끼 삐끼삐끼. 근데 이 루승구가 불신앙을 다 가지고 있다.
Lakini kwa mfano Lusungu ana uasi ndani yake.
이게 다 불신앙이야.
Huu utakuwa ni uasi maneno yake.
그래가지고 사람들 잘못한 거 막 이렇게 이간질 시키는 거야, 이거.
Atakuwa anaangalia watu makosa yao tu, anawagombanisha watu, anawatenganisha watu.
저거는 저래서 안 돼.
Wewe hufanyi hivyo, wewe umefanya vile haifai.
이래서 안 돼. 그럼 요 불신앙이요, 이 암세포 퍼지듯이 쫙 퍼져버린다니까.
Kwa uasi unaenea kama seli ya kansa.
그럼 교회가 싹 불신앙 분위기가 돼버려.
Kwa kanisa lote linakuwa lipo kwenye mazingira ya uasi, atmosphere ya uasi tu ndani.
Bwana asifiwe. 그래서 오늘 우리 여전도회가 찬양을 부르는데 불신앙이 확 무너지는 거예요.
Kwa leo idara ya mama umesifu na wimbo, nimeona mamlaka ya giza na uasi unaanguka.
예수는 그리스도.
Yesu ni Kristo amesema.
문제가 있어.
Matatizo yapo, lakini Yesu ni Kristo.
예수는 그리스도. 이래 돼야 되는데.
Badala ya kuwa hivyo, kwa hiyo mtu atapona, atakuwa hai.
그래야 살아날 건데. 이래가지고 막.
Wananyoshiana vidole.
이것도 잘하지. 칼.
Unafahamu kisu?
이거는 잘. 이러면은 이제 완전 교회가 이제 완전 이제 사단의 놀이터가 되는 거예요.
Ukifanya hivyo kanisa linakuwa sehemu ya shetani kuchezea.
Tuseme wote Yesu ndiye Kristo.
Yesu ndiye Kristo.
Ametatua matatizo yetu yote.
Ametatua matatizo yetu yote.
문제가 딱 오잖아.
Matatizo yanakuja wakati fulani.
문제가 딱 보이잖아.
Matatizo ukiyaona wakati fulani,
예수 ndiye 그리스도 아메타 이렇게 돼야 된다니까.
unapaswa kukiri wakati ule kwamba Yesu ndiye Kristo, ametatua matatizo yangu yote.
100% 복음,
100% Injili basi.
완전 복음.
Injili kamili.
그럼 용서 못할 사람이 없다니까.
Kwa namna hiyo hautaona mtu wa kushindwa kumsamehe.
수용을 못할 사람이 없다니까.
Hautakuwa na mtu ambaye hutaweza kumpokea, utapokea wote.
복음이 기준이 돼야 돼.
Injili lazima iwe standard yako, iwe kiwango.
내가 기준이 되는 게 아니고 내하고 맞으면 오케이, 내하고 안 맞으면 no 오케이.
Mimi nisiwe kiwango changu mimi. Akimechi na mimi huyu ni okay. Asipomechi na mimi hapana.
그게 복음이 아니요.
Hilo jambo sio injili.
Bwana asifiwe. 이렇게 되니까 뭐가 됩니까, 여러분?
Jambo hili likiwezekanika, nini kinatokea?
이걸 믿고 하나님의 계획을 찾는 게 기도잖아.
Kuamini jambo hili alafu kutafuta mapenzi ya Mungu, ndio tunaita maombi.
그리고 성령의 인도를 받는 게 기도요.
Kupata uongozi wa Mungu ni maombi.
맨날 뭐 달라고 달라고, 그거는 불신자들이 하는 기도라.
Kila siku unadai dai tu, ni maombi ya wasioamini.
하나님의 계획을 찾고 그 속으로 들어가면은 모든 게 다 있어.
Ukitafuta mapenzi ya Mungu alafu kaingia ndani huko, kuna kila kitu kule ndani.
사실은 우리가 모든 거 다 받았다니까 지금.
Kiukweli sisi tumepokea vitu vyote kweli.
그러니까 다 필요하면요, 아니 주신다니까.
Tukihitaji sisi vitu fulani, Mungu anatupa, atatupa.
그게 끝 안 났는데
Hapa sijahitimisha.
내 생각과 마음속에 불신앙이 가득 차 있는데
Moyo wangu na mawazo yangu vimejawa na uasi.
이게 됩니까? 이게 기도가 안 돼.
Maombi yatawezekanika? Haya hayawezekaniki.
종교적인 기도를 할 수 있겠지.
Naweza nikaomba maombi, lakini maombi ya kidini tu.
종교적인 전도.
Uinjilisti.
이게 우리의 삶의 목적이요.
Hili ndio lengo la maisha yetu sisi mwisho wa siku.
삶의 방향이야.
Mwelekeo wa maisha yetu mwisho wa siku.
삶의 목적이고 이 삶의 방향이라니까.
Hii ndio nia na mwelekeo wa maisha yetu.
하나님의 계획.
Mapenzi ya Mungu.
요 기초가 우리 아이들에게 딱 각인 뿌리 체질 이렇게 되면은요, 완전 성공하는 거요.
Misingi ikiwa na uchapaji, misingi na tabia kwa watoto wetu, watakuwa washindi kikamilifu kabisa.
가난해도 괜찮아.
Hata kama ni maskini hamna shida.
공부 좀 못 배워도 괜찮아.
Hata kama hujasoma vizuri hakuna shida.
이 속에서 모든 지혜가 다 나오고,
Ndani ya kitu hiki kuna hekima zote zipo huku.
Bwana asifiwe. 모든 축복이 다 나와.
Baraka zote zipo huku.
이게 기초라니까, 기초.
Huu ni msingi, nawaambia msingi.
삶도 되어진다니까, 삶도.
Hata maisha yenyewe yataendeka mwenyewe tu mwisho wa siku.
Bwana asifiwe. 이 힘이 나온다니까, 힘이 여기서.
Nguvu zinatoka hapa.
지혜가 나온다니까.
Hekima zinatoka hapa.
초등학교밖에 안 나왔는데도 지혜가 나온다니까, 지혜가.
Hata kama hujahitimisha, hujamaliza mpaka shule ya msingi, lakini hekima zitakuja kwako.
우리 어머니들이 이렇게 딱 돼야 된다니까요.
Kina mama lazima muwe na hii hali.
그 아이들에게 가장 먼저 놓아줘야 될 기초가 요걸 딱 해줘야 된다.
Kama kuna msingi wa kuwekea watoto kuliko yote, huu ni wa kwanza kuwawekea watoto.
이거 되면은 끝나거든.
Hili jambo likiwezekanika, mambo yanakuwa yamekwisha eti.
모든 게 끝났다.
Mambo yote yanakuwa yamekwisha eti.
하나님의 계획이 있다.
Kuna mapenzi ya Mungu, nione hivyo.
그 증거를 가지고 이제 이 복음을 전하는 거예요.
Kwa evidence hizo, kwa shuhuda hizo, unawaelezea watu injili hii huko.
요거 하면 끝나면 요 못하게 하는 놈이 있다니까.
Lakini kuna jamaa ambaye anazuia ili jambo lisiwezekanika kwako. Kusema hiyo tu likiwezekanika imeisha.
그걸 오늘 성경에서 이야기하고 있는 거라.
Biblia inamuelezea huyo jamaa.
어디 있어요?
Wapi?
마태복음 12장 28절로 29절.
Mathayo 12:28-29.
누가 있어요?
Nani yupo hapa?
요 놈이 있다. 요 놈이.
Huyu jamaa yupo mwenye nguvu.
이거 못하게 한다는 게 이거.
Huyu mwivi atazuia wewe usifanye kitu hiki.
이 강한 자.
Mwenye nguvu atakuzuia usifanye vitu hivi.
우리의 힘으로는 이길 수가 없어.
Kwa nguvu zetu hatuwezi kumshinda.
그래서 오늘 예수님이 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이며,
Ndio maana leo amesema Yesu, nitatoa pepo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
우리의 힘으로 안 돼.
Kwa nguvu zetu sisi haiwezekaniki.
Roho wa Mungu. 오늘 성경에서 이야기하고 있잖아.
Labda simesema kwa Roho wa Mungu.
이렇게 되면 어떻게 됩니까?
Mambo yakifikia pale kinatokea?
하나님의 나라가 너희에게 임하였느니라.
Ufalme wa Mungu utakuwa umeajalia ninyi, amesema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
그래서 오늘 말씀의 제목은 Ufalme wa Mungu 24.
Kwa ujumbe leo ni ufalme wa Mungu masaa 24.
우리 자녀들이 이렇게 되면은 완전 승리하는 거예요.
Watoto wetu wakifikia hapo watakuwa washindi wakamilifu kabisa.
아프리카 시대 열려버리는 거예요, 이거.
Msimu wa Afrika utakuwa umefunguliwa hapo.
Bwana asifiwe. 걱정할 필요 없어.
Hampasi kuogopa.
공부 잘 이걸 알아야 된다고.
Lazima tufahamu kitu hiki sisi.
아무 힘이 없어.
Hatuna nguvu zozote.
Shetani, Ibilisi, mapepo,
Mapepo.
Ufunuo 요한계시록 12장 9절에 딱 이야기하고 있잖아요.
Ufunuo 12:9 inaelezea huyu mtu.
큰 용, 하늘에서 큰 용, 조카, 이 용이 떨어진 거야.
Nyoka mkubwa. Nyoka mkubwa, joka mkubwa. Joka. Ili joka lilianguka.
떨어졌는데 자기를 따르는 천사들하고 같이 떨어진 거예요.
Lilianguka. Lilianguka na malaika waliokuwa wakilifuata ili joka.
넌 천사를 믿습니다.
Jamani, mimi naamini malaika.
Bwana Yesu asifiwe. 그게 사단, 마귀, 대장이야, 대장.
Huyo ni shetani. Ibilisi. Huyu ni mkuu.
그리고 그 watumishi wake ni mapepo요.
Watumishi wake sasa huyu shetani.
왜? 에베소서 2장 2절에 공중으로 쫓겨나가지고 공중의 권세를 잡았다.
Waefeso 2:2 inasema kwamba alitupwa katika anga na yeye ni mkuu wa hili anga.
눈에 보이지 않는 이 지금 공중 있잖아요.
Hii anga ambalo halionekani kwa macho.
여기에 권세를 딱 잡고 있는 거예요.
Amekamata mamlaka ya hilo anga.
요한복음 16장 11절에 보면은 세상 임금이라고 해요.
Kusoma Yohana 11 anasema yeye ni mfalme wa huu ulimwengu.
세상의 권세자들,
Amekamata mamlaka ya huu ulimwengu.
그리고 siasa, 정세 이런 걸 이용해서 역사하고 있잖아요.
Anafanya kazi kwa kutumia wenye mamlaka na wenye siasa za huu ulimwengu shetani.
영적인 이런 비밀을 모르면은 나라가 망하는데 그 정치인이 잘못해서 그런 게 아니요.
Kanisa lilipofahamu huu ukweli wa kiroho linaangamizwa kwa sababu wanasiasa wamekosea. Hapana.
교회가 문제라요, 교회.
Tatizo lipo kwenye kanisa.
그 목사를 위해서 기도해야 된다니까.
Lazima tuombe Mungu kwa ajili ya wachungaji.
목사가 살면은 다 살아.
Mchungaji akipona watu wote wanapona wengine.
목사가 무너지면 다 무너지는 거예요.
Mchungaji akianguka wengine wote nyuma yake wanaanguka.
다 성도들 다 무너져도 목사만 딱 살아있으면 교회는 또 살아.
Washirika wote. Hata washirika wote wakianguka, kama mchungaji akiwa hai akisimama, basi kanisa linakuwa hai linasimama.
Bwana Yesu asifiwe. 요한복음 10장 10절에 보니까 도둑질하고 도둑질.
Yohana 10:10, huyu mwizi huyu
훔치는 거야.
anaiba vitu.
그리고 죽이고
Alafu lengo lake ni kuua,
멸망시켜버리는 거야.
kuangamiza.
천사같이 좋게 다가오지만
Anakuja vizuri kama malaika wakati fulani.
마귀는 완전 멸망시키는 놈이에요.
Shetani anakuja kuangamiza kabisa lengo lake mwisho wa siku.
Bwana Yesu asifiwe. 아무도 이길 수가 없어.
Hakuna wa kuweza kumshinda huyu.
하나님이 그리스도를 보내사 권세를 완전 박살내버리신 거예요.
Mungu alimtuma Kristo akavunja mamlaka yake kabisa.
사단이 제일 싫어하는 말씀,
Neno ambalo shetani alichukia zaidi kuliko yote.
여인의 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이다.
Uzao mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka. Anachukia sana kitu cha shetani.
남자의 후손은 안 되는 거예요.
Kwa uzao mwanaume haiwezekaniki.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 여인의 후손,
Ndio maana akasema uzao mwanamke atakuja.
죄가 없는 몸으로
Kwa mwili ambao hauna dhambi atakuja.
하나님의 아들 예수 그리스도가 이 땅에 오신 거예요.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo akaja kwenye ulimwengu siku moja.
사단의 권세를 박살낼 것이다.
Atavunja mamlaka ya shetani.
우리의 모든 죄와 저주를 위해서 십자가에 죽지만은 부활할 것이다.
Ingawa atakufa pale msalabani kwa ajili ya laana na dhambi zetu, lakini atafufuka.
나무에 달린 사람 있잖아. 나무에.
Unajua watu ambao wanakufa pale msalabani?
구약 성경에 보면은 나무에 달려가 죽는 사람이 있다니까.
Kwenye Agano la Kale walikuwepo watu ambao walikuwa wanauawa kwa kuangikwa mtini.
아니, 죽는 것도 종류가 많다니까요.
Hata kufa kuko kwa aina nyingi jamani.
그지? 근데 나무에 달려서 죽는 사람은 저주를 받은 사람이라.
Lakini watu ambao wanakufa kwa kuangikwa pale mtini, Biblia inasema kwamba ni watu ambao wamelaaniwa.
이 사단이 유대인들을 통해서 십자가에 못 박아 나무에 달아가 죽였다니까.
Kwa shetani alimuua Yesu kutumia Wayahudi kumsulubisha pale msalabani.
왜 십자가에 달렸어요?
Kwa nini aliangikwa pale msalabani?
우리가 받을 저주를 대신 받으시고 십자가에 죽으신 거라 이 말이에요.
Alichukua laana zetu akafa pale msalabani eti.
우리의 저주를 지신 거예요.
Alijitwisha laana zetu eti pale.
근데 그분은 여인의 후손 하나님의 아들이요.
Lakini huyu ni mwana wa Mungu, uzao wa mwanamke.
죽었다가 부활한 사람 아무도 없어.
Hakuna hata mmoja mbele kufa akafufuka hata mmoja.
하나님이라는 증거로 부활하신 거예요.
Na akafufuka kwa kuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 승천하시고 성령으로 역사하신 거예요.
Akapaa kwenda mbinguni na sasa anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
사단의 권세가 완전히 박살나버린 거예요.
Akamaliza mamlaka ya shetani kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. 사단은 육신적인 존재가 아니라
Shetani sio kitu cha kimwili jamani.
육신적인 존재라 막
Kama kwa kitu cha kimwili basi tungemuua.
죽여가지고 난 좀 성질이 더럽거든.
Mimi tabia yangu ni chafu sana.
답이야. 성질이 좀 마귀를 썰어가지고
Ni mkate kate ibilisi vipande vipande.
우리 부모님을 괴롭히고
Ulimchokoza mzazi wangu.
나를 괴롭히고
Unanichokoza na mimi wewe.
싹 썰어가지고 발로 비비고 해가지고 땅 50m 파가지고
Nimkate kate vipande. Nimkandamize, nimsigine. Nimsigine. Nimtupie chini mita 50 chini.
거기다 집어넣고 마에 집어넣고 마에
Nimfukie huko. Tupie na mawe.
그래 밟고 거기다 또 뜨거운 물 붓고
Nikanyage tena. Tumwage na maji ya moto.
그래가지고 마지막에 용접해가지고 못 나오게 문 다 용접해가지고
Alafu mwishoni tuchomelee kabisa pale ili asitoke kabisa.
절대 못 나오게.
Ili asitoke.
얼마나 화가 나면
Nimekasirika namna gani?
우리 경제 다 훔쳐가고 우리 영혼을 다 멸망시키고.
Amechukua uchumi wetu. Anaangamiza roho zetu huyo.
근데 육신이 없어.
Lakini huyu jamaa hana mwili, cha ajabu.
영적인 존재라.
Ni kiumbe cha kiroho.
원래 천사였단 말이에요.
Zamani alikuwa malaika huyu.
Bwana Yesu asifiwe. 그런데 예수님이 그 권세를 끝내버린 거예요.
Lakini Yesu alimaliza yale mamlaka yake.
그래, 아무 힘이 없어.
Lakini hana nguvu zote sasa hivi.
사자가 제일로 이거 사냥할 때 하는 게 뭡니까?
Simba anapowinda anafanya nini hasa? Anatumia nini hasa?
부처가 있다니까, 부처.
Anatumia kucha eh?
확 못 빠져나간다.
Anakamata akamata hivi siwezi kuondoka.
부처 해가지고 이제 이 이빨 있잖아. 사자 이빨이 쭉 나 있잖아.
Anatumia kucha na meno. Na meno yale.
사자.
Simba.
근데 사자 이빨 다 뽑아져 버렸어.
Labda kwa mfano simba hana meno yote yameng'oka kwa mfano.
그리고 이것도 없어.
Hata kucha hana simba kwa mfano.
막 숨기고 있는 거야, 이렇게.
Ameficha hivi.
아, 이러는 거야.
Alafu anaunguruma.
그래서 이빨 없는 거 우리가 알면은
Tukijua kwamba hana meno huyu,
아무 겁낼 필요가 없는 거예요.
hatutamuogopa huyu, si ndio?
우리를 해칠 수가 없어.
Hawezi kutudhuru sisi.
근데 사자네.
Lakini huyu ni simba katokea.
모습은 사자잖아.
Taswira yake ni simba kweli.
이거 아 하는 거야.
Akiunguruma.
무서워하면은 지는 거요.
Ukiogopa umeshindwa.
이게 알아야 되는 거야.
Lazima ujue siri hiyo.
이빨 없어.
Hana meno.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 없어.
Hana kucha.
이게 사단이 우리를 이제 할 수 있는 권세가 없다니까.
Shetani hana mamlaka ya kufanya chochote kwetu sisi.
그 사단이 뭐 하냐?
Shetani anafanya nini?
속이는 거야, 속이는 거야.
Anachokifanya shetani ni kudanganya tu.
이러면 속이는 거야.
Anaunguruma na kudanganya tu basi, hana kingine.
그러면 어떻게 되겠습니까, 우리가?
Nini wakati ule sisi tufanyeje?
네 소문 다 났다, 임마, 소문.
Habari zako zimefahamika huko.
Habari yako imetangazwa dunia pote bwana. Wewe huna meno na kucha. Ninajua bwana. 그러면 이제 사단이 도망가는 거예요.
Wakati ule shetani atakimbia.
영적 지식이라는 게.
Haya ni maarifa ya kiroho.
근데 계속 속고 있으면은 사단이 우는 사자같이 삼킬 자를 찾고 있다.
Ukiendelea kudanganya hivyo, shetani anakuja na nguruma, anakuja kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Huwa anakuja hivyo.
안 속으면 돼, 우리가.
La msingi tusidanganywe tu basi.
Bwana Yesu asifiwe. 지금 이런 지옥 갈 때까지, 이 세상 끝날 때까지 역사하고 있다니까요.
Mpaka mwisho wa ulimwengu, mpaka atakapokwenda jehanamu atafanya kazi.
안 속으면 되는 거예요.
La msingi nisidanganywe tu basi.
안 속으려면 어떻게 됩니까, 여러분?
Ili nisidanganywe natakiwa kufanya nini?
깨어 있어야 돼.
Lazima niwe macho.
Bwana Yesu asifiwe. 성령께서 자 역사하셔야만 이 무너진다 이거예요.
Lazima Roho Mtakatifu kwanza afanye kazi, ndipo huyu ataanguka.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 계속 뭐 하나님 말씀 놓치고 세상 생각하고 걱정하고 염려하고 그러면 이 사단이 또 역사한다니까.
Neno la Mungu, tukiwaza mambo ya ulimwengu, tukiwa na wasiwasi, shetani anafanya kazi ndani yetu wakati ule.
하나님이 우리에게 생명의 성령을 보내주신 거예요.
Mungu atupa sisi Roho Mtakatifu wa uzima ndani yetu alitupa.
어디 있습니까, 성령 여러분?
Roho Mtakatifu yuko wapi jamani?
우리와 함께.
Yuko pamoja na sisi eti.
우리를 성전 삼고 있다니까.
Amechukulia sisi kama hekalu la Mungu eti.
그리고 우리가 기도하면은 성령을 주시겠다고 했어요.
Na anasema tukiomba Mungu atatupa Roho Mtakatifu yeye.
그리고 사도행전 1장 8절에 우리가 기도하면 역사를 하시는 거예요.
Na pia Matendo 1:8 tukiomba atafanya kazi.
성령이 일하시는 거예요.
Roho Mtakatifu atafanya kazi mwenyewe.
Bwana asifiwe. 그러면은 하나님의 역사가 일어나는 거예요. 이게.
Kwa namna hiyo kazi za Mungu zitatokea wakati ule sasa.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 말씀을 붙잡아야 돼요.
Kwa hiyo ni lazima nikamate neno la Mungu basi.
말씀을. 예수님이 마지막으로 주신 말씀이요.
Neno ambalo Yesu alitupa sisi mara ya mwisho hili.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
이 흑암 세력을 완전히 꺾으신 다른 길이 없어. 오직 그리스도.
Hakuna njia nyingine ya kuvunja mamlaka giza, ni Kristo pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 요게 다 각인이 돼요. 각인이.
Lazima niwe na uchapaji sawa sawa hiki kitu.
Bwana asifiwe. 그리고 하나님의 나라.
Alafu ufalme wa Mungu
그리고 오직 성령.
na pia Roho Mtakatifu pekee.
Bwana Yesu asifiwe. 성령을 보내주실 것이다. 너희가 성령의 충만을 받을 것이다.
Aliahidi kwamba atampeleka Roho Mtakatifu, ninyi mtapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Aliahidi hili.
약속을 했다니까, 예수님 약속을.
Aliahidi Yesu.
Bwana asifiwe. 요걸 딱 붙잡고, 이 언약을 붙잡고
Kamata kitu hiki. Kamata kama agano kitu hichi.
마음을 같이하여
Muwe na moyo mmoja.
저 일심으로
Kwa moyo mmoja
그리고 전심으로
na kwa moyo wote
응답받을 때까지 지속으로
mpaka mtakapopata majibu, mdumu na kuendelea na kuendelea.
24
Masaa 24.
기도했단 말이에요. 기도.
Walimwomba Mungu eti hawa.
그러니까 성령의 역사가 일어나 버린 거예요.
Ndio maana kazi za Roho Mtakatifu zikatokea, tunaona.
Bwana asifiwe. 성령이 역사해 버린 거예요.
Kazi za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akafanya kazi.
성령께서 0.1초만 역사해도 우리가 100년 일한 것보다 훨씬 더 역사해요.
Sisi Roho Mtakatifu akifanya kazi hata 0.1 ile sekunde, kazi yake ni kubwa na ni nyingi kuliko hata sisi kufanya kazi miaka 100.
우리가 할 수가 없어.
Sisi hatuwezi kazi zake zile.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 다른 말로 해볼게요.
Kwa maneno mengine najaribu kuongea.
말씀, 기도, 성령의 역사,
Neno la Mungu, maombi, kazi za Roho Mtakatifu.
이게 우리의 삶 속에 없다.
Labda kwa mfano havipo vitu ndani ya maisha yetu. Kwa mfano,
요게 역사하는 거예요.
huyu jamaa atafanya kazi,
요게 불신앙을 가져다 주는 거라.
kuwasi utaingia ndani yako, atafanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. 불신앙을 가지고 어떻게 됩니까?
Uasi ukiwa kwako nini kinatokea?
구원은 받았는데, 교회는 나오는데 마음과 생각이 잡혀버리는 거야, 불신앙에.
Ingawa umepata wokovu, ingawa unakuja kanisani, moyo na mawazo yako vitakamatwa na uasi tu,
특히 나, 그리고 이익, 그리고 성공, 요 딱 잡혀가지고 기도를 못하는 거예요.
hasa hasa kwenye umimi na pia faida na pia mafanikio. Utakamatwa huko,
이게.
utashindwa kumwomba Mungu, utashindwa kupata majibu.
응답을 못 받는 거예요. 사단의 역사 이게.
Kazi za shetani hizo jamani.
찾고 다니고 있다니까, 찾고.
Anatembea akimtafuta mtu ana hii, mtu ambaye hana vitu hivi.
요거 없는 사람. Bwana Yesu asifiwe. 다른 길이 없어, 여러분. 다른 게 있으면 나한테 이야기 좀 해줘.
Jamani, hakuna njia nyingine kama ipo, hebu jaribuni kuniambia.
없다니까, 이게. 오직이라니까, 오직.
Hakuna, ni pekee njia hii, hakuna.
말씀, 기도.
Neno la Mungu, maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 우리가 체험을 해야 되는 거예요.
Sasa sisi tupate uzoefu wa kitu hichi.
그럼 하나님의 나라가 임하는 이 놀라운 응답을 우리가 그 속에, 흐름 속에 들어갈 수 있는 거예요, 이게.
Kwa sababu tukatembea ndani ya zile hatua za ufalme wa Mungu wa ajabu ndani yetu sisi.
하나님의 나라가 임하는 자, 5가지 기초가 있어요.
Kuna misingi mitano ambayo kwa hiyo ufalme wa Mungu unaweza kutujilia sisi kwetu.
시스템이죠.
Mifumo mitano.
Bwana asifiwe. 개인에게 하나님의 나라가 임해야 된다.
Lazima ufalme wa Mungu uje kwenye binafsi yangu kwanza.
우리 삶의 다섯 기초라니까.
Hii ni misingi mitano ya maisha yetu jamani.
만남,
Kukutana,
가정,
familia,
일, 그리고 우리가 살고 있는 지역.
kazi na pia eneo ambalo mimi ninaishi.
요걸 떠나서는 살 수가 없어, 우리가.
Hatuwezi kuishi mbali na vitu hivi sisi.
이거 다 있잖아요.
Kila mmoja ana vitu hivi jamani.
모든 사람이 가지고 있는 기초라니까, 이게.
Ni misingi ambayo kila mwanadamu anayo.
Bwana asifiwe. 내가 알고 있는 목사 한 명이 전화가 왔어요.
Kuna mchungaji mmoja ambaye namfahamu alinipigia simu
옛날에 여기 있었어요.
zamani,
근데 쫙 돌아다녀.
alikuwa anatembea tembea,
쫙 끝에 키고마까지 갔다가
akaenda mpaka Kigoma.
어디 가도 3년을 못 있어.
Hata akienda popote pale hawezi kukaa zaidi ya miaka 3.
심심하면 전화번호 바꾸고.
Akijihisi tu ameboreka, anabadilisha namba ya simu.
근데 일단 전화번호 잘 바꾸는 사람은 내가 별로 안 좋아합니다.
Mimi jamani sifahamu, sipendagi mtu ambaye anabadilisha sana namba yake ya simu.
전화번호 심심하면 바꾸고.
Akihisi tu ameboreka, anabadilisha namba ya simu huyo mtu.
페이스북 이런 것도 자꾸 만드는 사람 내가 별로 안 좋아해요.
Hata watu ambao wanacheza sasa akaunti za Facebook nyingi nyingi mara kwa mara huwa siwapendi mimi wale.
왜 그러냐면은
Kwa nini?
요 지역에서 승리해야 된다니까?
Lazima ushinde kwenye eneo ambalo upo wewe.
실패도 괜찮아요.
Hata ukifeli hamna shida.
복음으로 다시 일어서면 돼.
Ukiamka tena kwa injili basi inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. 사람이기 때문에 실수할 수 있다니까?
Mwanadamu anaweza kufanya makosa wakati fulani, agundue kosa lake, akiamka tena basi inatosha.
깨닫고 다시 일어나면 되는 거라. 그럼 사람들이 볼 때 야, 하나님이 함께 하시는구나.
Watu wanapotazama, akumbe Mungu yuko pamoja na huyu, aone hivyo.
맨날 도망 다니는 거야.
Kila siku anatembea akikimbia kimbia tu huku na huko.
여기서 개가 무서워가지고 도망을 딴 데로 갔어.
Labda amekimbia hapa kwa sababu ya kumwogopa mbwa, ameenda sehemu nyingine.
근데 거기 가면은 개가 없을 줄 알아?
Unadhani ukienda kule hakuna mbwa, ile eneo la huko, ukienda eneo jingine hamna mbwa kule.
Mbwa mkali zaidi anasubiri, 안 하면 subiri. 그래가 또 그 무서워가지고 또 딴 데로 갔네.
Atakutana na mbwa mkali kule zaidi, ataogopa tena, atakimbia, ataenda tena sehemu nyingine.
심바가 기다리고, 심바가 끝까지 기다리고 있다니까.
Atakutana na simba sasa sehemu nyingine. Atakuwa anamsubiri kule simba.
끝내버려야 돼, 이거.
Lazima uhitimishe hapo, umalize eneo ambalo mimi nipo.
내가 있는 지역에서, 하나님께서 내가 있는 지역에서 증거를 보이기를 원한다니까.
Mungu anataka mimi niwe na shuhuda kwenye eneo ambalo naishi pale.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 실패했다.
Hata kama nikifeli.
아, 내가 이게 안 되는구나, 이거.
Kama nimefeli basi nigundue kwamba kumbe mimi hapa sijawezekanika, basi nione.
깨닫고 다시 시작하면 되는 거예요.
Nigundue alafu nianze upya basi.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님은 여기에 증거를 주기를 원하신다니까.
Mungu anatamani kunipa mimi shuhuda kupitia vitu hivi.
Bwana Yesu asifiwe. 요거 깨달으면요, 하나님이 야, 뉴랜드에 태어나게 한 거 참 감사하고 이렇게 된다니까.
Ukigundua mambo hayo utamshukuru Mungu kwa kuruhusu wewe kuzaliwa hapa Newland.
아, 히모에 태어난 감사하고 이래 된다니까.
Utamshukuru Mungu kwa wewe kuzaliwa kule Himo au kuwa kule Himo.
롬보에 태어난 감사하고 이래 된다니까.
Utamshukuru Mungu kwa kuzaliwa kule Rombo.
공부도 많이 못했어.
Labda kwa mfano haujasoma sana kwa mfano.
그래도 공부 못하고 또 감사하게 된다니까, 이거.
Utamshukuru Mungu kwa kutosoma sana ukigundua mambo haya.
진짜라니까. 머리 든 게 많아가지고.
Ana vitu vingi vimeingia kichwani kwake huyu, ndio maana.
진짜 요게 들어가 있어야 되는데, 요게 딱.
Badala ya vitu hivi kuingia.
요게 딱 들어가고,
Vitu hivi viingie,
요걸 필터링을 해서 다른 교육이 들어가야 되는데,
badala ya kuchuja vitu hivi alafu elimu nyingine ingie.
요게 안 됐을 때 뭘 많이 집어넣은 거야.
Wakati vitu hivi haviwezekaniki. Umejaza vitu vingi sana kipindi hauna vitu hivi.
그거 빼내려면은
Ili uweze kuvichomoa vile vingine
수술해야 돼, 수술.
lazima ufanyiwe operation.
수술, 보통 수술이라 큰 사고 있어야 돼.
Operation.
아니, 주머니에 들어있는 거 빼내기는 쉽지.
Kutoa ambavyo viko mfukoni jamani si rahisi.
우리 뇌 속에 박혀 있는데.
Viko ndani ya bongo zetu kwa mfano.
공부하지 마라 소리가 아닙니다, 여러분.
Sijamaanisha msisome.
다른 게 들어가서 이게 우차파지가 되면 그거 빼내기 힘들다니까.
Uchapaji mwingine ukiingia ndani yako ni ngumu kuutoa, namaanisha hivyo.
그러니까 우리 아이들에게 어렸을 때 진짜 138 집어넣어야 된다.
Kwa watoto wetu tangu udogo wao
138.
lazima sana tuwapandikizie 128, 138.
Bwana Yesu asifiwe. 그 진짜 부모가 기도하면서 부모가 보여줘야 된다니까, 이게.
Lazima wazazi waombe waonyeshe mtoto vitu hivyo.
내 개인에게 이 비밀을 누리면서 하나님의 나라가 임해야 된다.
Lazima nifurahie hii siri kwenye binafsi yangu mimi mwenyewe, hii siri, alafu ufalme wa Mungu unijilie.
이걸 보고 다락방이라고 하잖아요.
Kitu hiki tunaita tarakpang.
그래서 요즘에 그 사모님하고 아줌마들 완전 현장을 막 뒤집고 다닌다는데 소식을 들었어요.
Nimesikia habari siku hizi mama missionary na kina mama anatembea huko na huko, analipindua shamba la Bwana huko.
하나님이 얼마나 기뻐하시겠나.
Mungu atafanya namna gani jambo hilo? Unawaza wakati fulani.
다락방 가서 이렇게 은혜를 받는 거예요, 여러분.
Nenda kule tarakpang unapata neema.
그리고 이 만남 속에 하나님의 나라가 임하는 거예요.
Kupitia kukutana ufalme wa Mungu unashuka huko eti.
만남이 축복이라니까.
Jamani, kukutana ni baraka.
하나님이 우리를 축복하실 때 만남을 통해서,
Mungu anapotubariki sisi atubariki kupitia kukutana na watu eti.
사단이 우리를 실패시킬 때 만남을 통해서,
Shetani pia anapotufirisha atufirisha kupitia kukutana na watu.
만남이 모든 것이요.
Kukutana ni kila kitu kwenye maisha yako.
할렐루야. 미안하지만 만남이 모든 것이라.
I'm sorry samahani, lakini nawaambia kukutana na mtu ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Bwana asifiwe. 결혼 안 한 사람들은 이 잘 만나야 돼.
Wale ambao mmefunga ndoa lazima mkutane na watu vizuri.
이걸 보고 team ministry.
Kitu kinaita huduma ya team, team ministry.
가정에 하나님의 나라가 임해야 돼.
Ufalme wa Mungu uje labda kwenye familia.
가정에 이 mission home이 돼요.
Familia yako your mission home.
Bwana asifiwe. 여기에 내가 하는 일 속에 하나님의 나라가 임해야 됩니다.
Ufalme wa Mungu uje kwenye kazi ambayo mimi ninaifanya.
전문사예요.
Huduma ya utaalamu.
전문성이 다 있다니까, 전문성이.
Kila mmoja na utaalamu wake fulani eti hapa katikati yetu.
그리고 이 지역에
Kwenye eneo hili pia
kanisa tawi
kanisa tawi kufunguliwa.
다섯 기초 여기에 하나님 응답 주기를 원한다니까.
Mungu anatamani kupa sisi majibu kupitia hii misingi mitano.
요거 하면은 우리 삶이 다 회복되어 버려요.
Tukifanya haya mambo maisha yetu yote yanarejeshwa eti.
우리가 지금 크고 있는 렘넌트들에게 진짜 이 축복의 길을 보여줄 수 있어야 되는 거예요.
Lazima tuweze kuonyesha remnant wetu ambao wanakuwa baraka hizi.
그 하나님이 가장 원하시는 거라니까.
Ni kitu ambacho Mungu anakipenda na anakitaka zaidi kwao kuliko chochote kile.
이 언약 잡으면 하나님 모든 것 다 동원하신다니까.
Tukamata agano, Mungu atahusika na sisi kwenye mambo yote eti.
결론.
Hitimisho,
하나님의 나라
ufalme wa Mungu.
24가 되도록, 자, 우리가 이번 주에 우리 자신을 점검하면서
Tupime binafsi zetu kwamba Mungu ili ufalme wake uje kwetu masaa 24.
영적 싸움을 싸워야 됩니다.
Tupambane vita vya kiroho wiki hii.
Bwana asifiwe. 말씀과 기도를 통해서
Na neno la Mungu na maombi.
강한 자를 결박하는 기도를 해야 된다.
Tuombe maombi ya kumkamata na kumfunga mwenye nguvu kwanza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 가정을 붙들고 있는 강한 자 사탄은 떠나가라.
Toka shetani ambaye unakamata na kuishikilia familia yangu.
네 소식 다 알고 있다.
Nafahamu habari zako zote wewe.
Bwana Yesu asifiwe. 우리의 가족을 붙잡고 있는 사단의 권세는 예수 이름으로 떠나가라.
Mamlaka ya shetani ambayo imekamata familia yetu toka katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 뭐 샹가지 뭐 다 있잖아, 가족들.
Wana familia sio jamani kina shangazi na watu wengine kule.
Bwana Yesu asifiwe. 명령을 하는 기도라는 명령.
Maombi ya kuamuru
예수 그리스도 이름으로.
kwa jina la Yesu Kristo naomba.
하늘과 땅의 모든 것 나와 함께 하시는 예수 이름으로.
Kwa jina la Yesu Kristo ambaye yuko pamoja na mimi ambaye ametatua matatizo yangu yote unaomba.
Bwana asifiwe. 그리고 하나님이 나와 함께 하시면은 내 생각이 필요 없다니까.
Na pia Mungu akiwa pamoja na mimi sitahitaji mawazo yangu wakati ule mimi.
Bwana asifiwe. 하나님 우리를 창조하시고 모든 세상을 주관하시고 움직이시는 하나님이 나와 함께 하신단 말이에요.
Mungu ambaye ameniumba mimi na vyote hivi yuko pamoja na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 뭐 계획을 세울 필요가 없어.
Mimi sina sababu ya kuweka mpango fulani basi kwenye maisha yangu eti.
Bwana asifiwe. 하나님 옆에 있는데 하나님께 물어보면 되잖아.
Mungu yuko hapa. Nikimuuliza Mungu tu sinatosha imeisha.
하나님 계획이 뭡니까? 물어보면 되잖아.
Nikimuuliza Mungu hivi mapenzi yako ni nini si imeisha?
내가 막 계획을 세우고 있잖아.
Naweka mipango yangu mimi mwenyewe.
내가 막 뭐 하고 있잖아.
Naongea mimi mwenyewe.
그게 아니요.
Sivyo inavyotakiwa kuwa.
그거 안 믿는 거라니까.
Huko ni kutokuamini, uasi.
불신앙. Bwana Yesu asifiwe. 그러니까 성령이 언제 역사했느냐?
Roho Mtakatifu alifanya kazi wakati gani?
성령이 언제 역사했느냐?
Roho Mtakatifu alifanya kazi wakati gani? Anafanya kazi wakati gani?
언약 잡고 기도할 때.
Wakati mtu amekamata agano na anamuomba Mungu kwa lile agano.
Bwana asifiwe. 딱 요 언약을 잡고 딱 기도할 때.
Unapokamata agano na kumwomba Mungu wakati ule.
요 강단 말씀을 딱 붙잡고 여러분이 기도할 때 그때 성령 역사하신다니까.
Unapokamata ujumbe huu wa madhabahu wakati ule na kuomba Mungu wakati ule, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yenu.
내가 막 계획 세워가지고 집을 멋있게 지어가지고
Naweka mikakati yangu mwenyewe fulani, nijenge nyumba vizuri namna hii, nipake rangi, nipake misumari, nipigilie misumari.
색칠하고 못 박고 그때 성령 역사 안 해.
Wakati ule Roho Mtakatifu afanye kazi.
그리스도, 하나님의 나라, 오직 성령.
Kristo, ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu pekee.
이게 무슨 말이지?
Hivi maneno maana yake nini?
잘 안 깨달아지는데 전도사님한테 물어볼까?
Mbona kama mimi sigundui vizuri? Ngoja nimuulize mwinjilisti.
성경책을 읽어볼까?
Nisome Biblia kidogo.
하나님 내게 가르쳐 주세요.
Mungu naomba unifundishe.
나와 함께 하신 하나님 나에게 가르쳐 주세요.
Mungu ambaye uko pamoja na mimi naomba unifundishe Mungu.
말씀 붙잡고 우리 기도할 때
Unapokamata la Mungu hivyo na kumwomba Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. 우리 집에는 왜 문제가 해결 안 됩니까?
kwa nini matatizo kwenye familia yetu hayasuluhishiki?
강한 자.
Mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. 야, 이게 진짜 있네.
Kumbe kweli yupo Kumbe kweli anafanya kazi.
진짜 역사하고 있네. 그때 역사하신다니까.
Wakati ule Roho Mtakatifu anafanya kazi.
그리고 예수 이름 부를 때
Unapata jina la Yesu pia.
Bwana asifiwe. 하나님의 나라
Ufalme wa Mungu.
체험할 수 있도록 역사해 주시옵소서.
Mungu naomba ufanye kazi kwa Roho Mtakatifu.
예수님이 자 기도를 가르쳐 주실 때
Yesu alipotufundisha sisi maombi,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako.
uje.
하나님 찬양하고 맨 처음 하라고 기도한 게 뭡니까?
Unamsifu Mungu. Kitu cha kwanza ambacho alifundisha kwenye maombi ni nini?
나라가 임하옵소서.
Ufalme wako uje.
Bwana asifiwe. 나라가.
Ufalme wako.
하나님의 나라 반대말은 사단의 나라요.
Kinyume cha ufalme wa Mungu si ufalme wa shetani.
Bwana asifiwe. 그래서 자, 이거 잘 들으시기 바랍니다.
Sikilizeni vizuri neno hili.
계속 여러분들이 하나님의 나라가 임하게 해달라고 기도를 미리 하시기 바랍니다.
Muombe mapema ufalme wa Mungu uajilie ninyi.
자녀들을 위해서, 여러분들의 미래를 위해서,
Kwa watoto kabla ya wakati muombe. Kwa ajili ya future zenu muombe mapema.
후두마를 위해서,
Kwa ajili ya huduma zenu muombe mapema ufalme wa Mungu uje mapema.
평소에
Kwenye siku zako za kawaida omba hivyo.
Bwana asifiwe. 평소에 내가 계속 불신앙하고 있는 거라.
Siku za kawaida umejawa na uasi tu siku za kawaida.
사단에게 잡혀가지고 계속 이상한 생각하고 있는 거라.
Umekamatwa na shetani. Unawaza mawazo ya ajabu.
그럼 인생이 그렇게 돼버려요.
Maisha yako yanakwenda huko, yanapotelea huko eti.
근데 오늘부터 우리가 계속 하나님의 나라,
Kuanzia leo ufalme wa Mungu kwa mfano sasa niombe.
오직 성령,
Roho Mtakatifu pekee.
Bwana asifiwe. 다른 길이 없다.
Hakuna njia nyingine ni wazi.
강한 자를 무너뜨려야 된다.
Huyu mwenye nguvu lazima ashikwe kwanza.
우리 가정에, 우리 개인에게, 우리 자녀에게, 우리 나라에, 이 세계에 Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye binafsi, kwenye familia yetu na kwenye watoto wangu, kwenye nchi yetu, kwenye ulimwengu.
요렇게 계속 여러분들 기도하고 있으면 그렇게 된다니까.
Ukiendelea kuomba hivyo mambo yanakuwa hivyo eti huko mbele.
믿음
Kwa imani
100%.
100%.
여기서부터 기도가 시작됩니다.
Maombi yanapaswa kuanzia hapa.
100% 안 된다, 기도가 안 돼.
Kama 100% huamini, huwezi kuomba Mungu wewe.
요게 음성기 중에 음성기요.
Huu ni msingi kati ya misingi yote.
이걸 자녀들에게 심어줘야 된다 이 말이야.
Mnapaswa kupandikizia watoto kitu hiki ninyi, maana yangu ni zawadi kubwa kuliko zote kwa mtoto hii.
최고의 선물이요. 솔직히 저는 조금 깨달았는데
Kwa mimi nimegundua kidogo sana.
얼마나 많이 하나님 응답을 주시는지 말을 다 할 수가 없어요.
Mungu anipa majibu mengi namna gani siwezi kukueleza yote kweli.
조금 깨달았는데
Nimegundua kidogo tu eti.
Bwana asifiwe. 저보다도 더 훌륭한 그런 제자들이 많이 일어날 줄로 저는 믿습니다.
Naamini ninyi mtainuka na wanakuwa wanafunzi hodari zaidi kuliko.
말씀 잘 듣는 친구들이 많다니까 지금.
Mko na marafiki wengi sana wanasikia neno la Mungu.
옛날은 완전 틀려.
Ni tofauti hawa.
기도합시다.
Tuombe.
하나님, 오늘 이 말씀이 그대로 300% 성취되게 하옵소서.
Mungu, naomba kutumia neno lako hili 300% kama lilivyo kwetu.
모시와 탄자니아, 아프리카 전 세계를 살리는 그리스도의 제자들로 세워 주시옵소서.
Mungu, tumilishe kama wanafunzi wa Kristo kuiponya Moshi, Tanzania na Afrika.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu abarikeni.